Kusikiliza na kutufatafata hivi itakuwa vizuri, wataelewa polepole.
Kabisa.
Maana ni ndugu zetu wazuri sana, wanafaa wafundishwe pia, nao wanahitajika waweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Naam.
Sasa leo tunazungumzia, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndio mada ambayo iko juu ya meza. Kwa hivyo nitatumia dakika zangu 15, alafu baadaye pia tuweze kumwalika Muislamu atuambie kama amekubaliana na sisi ama amekataa. Kwanza kabisa, Yesu ni nani? Nafikiri utaanza kunihesabia dakika zangu. Yesu ni nani? Nisaidie kitabu cha Wafilipi, Wakolosai kwanza 2 mstari wake ni 2 wa pili. Soma hiyo Wakolosai
Inasema hivi Wakolosai,
2 mstari wake ni wa pili. Yesu ni nani? Soma hiyo.
inasema hivi ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika,
Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote, na utajiri huo ni kufahamu ya kwamba
wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
watu wapate kujua siri ya Mungu.
yaani Kristo.
Kumbe Kristo ni nini?
Ni siri ya Mungu, siri ya Mungu
Ni siri ya sasa. Mungu anataka tumuelewe Kristo, lakini inasemekana Kristo ni siri.
Kristo Ni siri.
Ndio naona leo Waislamu bado hawajamuelewa kama ni mwana wa Mungu. Ndio naona lazima tuwafundishe. Sasa ni akina nani wamefunuliwa hiyo siri? Saidia Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 10. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza inasema hivi,
Hiyo siri nani wamefunuliwa? Maana Kristo ni siri. Sasa ni nani ambao wataelezea kwa ufasaha tena kwa njia inayoeleweka ambao wameweza kufunuliwa hiyo siri? Soma hiyo.
Inasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ati nini?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Kumbe Wakristo ndio wamefunuliwa wamefunuliwa.
Kwa Roho amefunuliwa
Kwa hiyo wamefunuliwa siri ya Mungu ambaye ni Kristo.
ya Mungu Ni Kristo.
Sasa nisaidie kitabu cha Yohana 3 aya yake ni ya 16.
Inasema hivi,
Tuulize Mungu, je, huyu mwana wako ulijifunua kimaandiko kama nani na ukatueleza ni nani? Soma hiyo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Naye Mungu anasema kwenye maandiko, anasema kwa maana jinsi hii niliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe pekee.
hata akamtoa Kwa hivyo kwa upendo wa Mungu ulisababisha Mungu kwa upendo wake kuupenda ulimwengu sana, ilimsababisha mtoe mwanawe wa pekee
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu atakayemwamini asifanye nini?
asipotee, Asipotee.
Kwa hivyo lazima tumwamini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ili tusifanyaje?
Ili tusipotee,
Ndio naona tunahubiria Waislamu wasipotee, lazima wamwelewe ili wasipotee.
wamwelewe, Ili wasipotee, Bali wawe na uzima wa milele,
Soma. Tena tukimwamini Yesu kama mwana wa Mungu tutakuwa na uzima Ndio naona tunahubiria Waislamu wapate uzima wa milele, Na unaeleweka kuwa Yesu ni mwana wa Soma.
wa milele. Waislamu uzima wa milele. Yesu ni mwana wa Mungu. Inasema hivi, Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Soma. Tena Mungu anaendelea kusema katika maandiko, yeye hakumtuma mwana ulimwenguni Sasa huyo mwana ambaye alimtuma hakumtuma ili ahukumu ulimwengu,
ili auhukumu ulimwengu. bali ulimwengu uokolewe katika yeye,
bali ulimwengu uokolewe katika Kwa hivyo ulimwengu mzima ukitaka wokovu, yaani ukitaka uzima wa milele, lazima ukubali Yesu ni mwana wa Ukikosa hapo, ukikosa kumwelewa na kuamini, mshahara wako baadaye utakuwa ni nini?
yeye. Yesu ni mwana wa Mungu.
Nisaidie 36 hapo hapo.
Amwaminie mwana
Sasa pia Biblia inasema hamwaminie mwana atakuwa na nini?
yuna uzima wa milele, Uzima wa milele.
Kwa hivyo wote ambao wataamini Yesu kama mwana wa Mungu, uzima ni wa Na Waislamu watapata aje uzima?
Ni wao. Hawamwamini Asiyemwamini mwana hataona uzima, Hataona uzima, Hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana hataona nini? Hataona nini? Sasa msingojee ghadhabu ya Mungu wakalie Waislamu. Maadamu tunahubiria mchana peupe na maandiko yanasema waziwazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na mkikosa kumwamini mtapata hasara siku ya mwisho, yaani moto itawakodolea macho. Sasa Mungu ulimzaaje mwanao? Ulimzaaje? Maana nimemsikia aliposimama hapa akaanza kutajataja Mariam, akasema hey, kama Yesu ni mwana wa Mungu, Mariam naye ni nani? Sasa wacha nikwambie, wakati Yesu anazaliwa na Mariam, hiyo sio mwanzo wake wa kuwepo. Hapana. Nisaidie kwanza Yohana 8 aya yake ya 56. Yesu alikuwepo hata kabla ya Ibrahimu na kabla ya Mariam, alikuwepo mwanzo. Soma hiyo.
Ngapi?
8:56 kitabu cha Yohana Injili 56.
Yohana Injili 8:56. Biblia Takatifu inasema hivi, Ibrahimu baba yenu,
Soma. Ibrahim, huyu ni Yesu anaambia Wayahudi. Maana pia Wayahudi hawakumuelewa Yesu kama saa hii. Yaani leo tunaweza sema Waislamu wa saa hii ni kama wale Wayahudi. Maana wale Wayahudi pia hawakumuelewa Yesu, maana Yesu ni siri. Sasa Wayahudi hawakubali kufunuliwa na Roho wa Mungu wapate kuelewa hiyo siri. Sasa ili uelewe Yesu ni nani, lazima ukubali kufunuliwa na Roho wa Mungu. Soma hiyo.
Ibrahimu baba yenu
Yesu akawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu,
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
baba yenu alifurahia alipoiona siku yangu. Soma.
naye akaiona akafurahi.
Naye alipoiona siku yangu akafurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia,
Haya, sikiliza mahali ambapo kizaazaa inaingilia. Wayahudi wakajibu wakamwambia,
wewe utapata baada ya miaka 50
wewe Yesu hujafikisha hata 50 years, unatuambia umemwona Ibrahimu?
na wewe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, ye Ibrahimu asijakuwako,
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, anawaambia yeye Ibrahimu asijakuwako, ati yeye.
mimi niko, mimi niko.
Kwa hivyo kati ya Ibrahimu na Yesu nani mkubwa?
Ni Yesu, ni Yesu.
Nani alitangulia? Sasa Wayahudi walikuwa wanasema wewe hujamaliza hata miaka 50, maana walihesabu wakati Yesu amezaliwa na mama.
50 na Mariamu.
Sasa nini kilifanyika kwa Mariam? Nisaidie Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Wakati mmoja Yesu alipozaliwa na Mariam, si ya kwamba sasa hapo anaitwa mwana wa Mungu. Hapana, alikuwa anaitwa mwana wa Mungu hata kabla hajazaliwa na Mariam. Na tena kilichozaliwa na Mariam, nini kilikuwa kinafanyika hapo? Sema hiyo.
Inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yule namna ya Mungu,
Hey, ambayo sema sasa Kristo, Biblia inatuambia alikuwa yuna namna
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
ni kuwa na kitu cha kushikamana, bali alijifanya kuwa hana utukufu, hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa akawa ana mfano wa wanadamu,
Kumbe alijifanya hana nini? Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano kama.
wa wanadamu
Kwa hiyo alipotwaa mfano wa wanadamu, akatwaa mwili wa utumwa, ndio sasa akazaliwa na Mariamu, lakini alikuwa ni mwana wa Mungu huko mwanzo.
na Mariamu huko mwanzo.
Yeye alikuwa yana namna ya Mungu. Sasa baadaye wanadamu walipokuwa wanahitaji wakombolewe, ilibidi achukue mwili kama wanadamu, akafanyika mwili kwa ajili ya kukomboa wanadamu, ndiye akazaliwa na Mariam. Sasa alipozaliwa na Mariam, tunaona alipozaliwa na Mariam, yeye mimba yake ilikuwa ni ajabu, haikuhitaji alale na kijana au mzee ili Yesu apatikane. Hapana, mimba yake ilikuwa ya ajabu. Nisaidie Luka 1 mstari wake wa 26. Mungu akamwambia, bana walikuwa katika harakati, Mariam alikuwa katika harakati ya kutayarisha harusi na mumewe Yusufu, lakini katika hiyo harakati baadaye Yusufu akasikia, mke wangu ako na mimba. Kama ni wewe utavumilia kweli?
Hapana.
Hakuna kijana ambaye anaweza kuoa mke ambaye ako na mimba. Akaazimu moyoni mwake kumwacha kwa siri, lakini ilibidi malaika aingilie kati, akamwambia Yusufu, usimwache mkeo, maana mimba ambayo ameichukua si ya kwamba amefanya uzinifu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Alipoambiwa hivyo na Mariam, basi akaridhika. Alipoambiwa hivyo na malaika akaridhika na akaendelea kuwa na mkewe Mariam. Soma hiyo.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwezi wa 6. Soma. Alafu
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salam. Mariamu
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akasema,
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Jina lako utamwita nani?
Utamwita Yesu, utamwita Yesu.
Utamwita nani? Soma 34 hapo.
Inasema hivi, Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili?
Jambo hilo litakuwaje mimi kupata mtoto bila kulala na mume?
Maana sijui mume.
Maana sijawahi kulala na mume.
Mwanamume.
Kamuuliza malaika, hiyo jambo itakuwaje? Halafu
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
malaika Akamwambia Roho Mtakatifu atakujia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hii hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
itaitwa mwana Hivyo. Kwa hivyo wakati Yesu amezaliwa duniani alichukua mwili na akafanyika mwili. Si ya kwamba hapo ndio mwanzo wa kumuita kama ama mwanzo wa mwana wa Mungu, hapana. Hiyo ilikuwa ni kufanyika mwili. Tunaona alipofanyika mwili aliweza kuwa na udhaifu kama wa mwanadamu, maana alikuwa ametoka katika asili yake akachukua umbo la mwanadamu, na alipochukua umbo la mwanadamu hapo akateswa hadi akakufa msalabani, na hiyo ilikuwa ni njia ya ukombozi. Sasa wewe Yesu mwenyewe tuambie, leo Waislamu wanasema wewe sio mwana wa Mungu, na wewe ulikuwa duniani uliambia watu wewe ni nani? Nisaidie Mathayo Yohana 9 aya yake ya 35. Yohana 9 aya yake ya 35. Soma hiyo.
Inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Wacha tuulize Yesu mwenyewe. Kuna kipofu ambaye Yesu alimponya, na alipomponya kipofu huyu akawa anatolewa nje. Alafu lakini huyo kipofu kabla hajaponywa na Yesu akasema nini?
naye alipomwona alisema, Wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Yesu akamuuliza, wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema,
Huyo kipofu akajibu akasema,
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemwona, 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 naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwamini, ati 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 Kwa hivyo Yesu alijitambulisha kama mwana Kumbe hata yeye mwenyewe alijijua kama mwana wa Mungu.
wa Mungu. mwana wa Mungu,
Sasa huko mwanzo kabla hajazaliwa na Maria alizaliwaje huko mwanzo? Nisaidie kitabu cha Yakobo 1 mstari wake wa 18. Yaani ni Biblia tu. Baadaye nimsikilize mwalimu wa Kiislamu vile atapita, alafu ndio tuone kama tunaweza kuguzaguza Qur'ani tuwafundishe kiasi. Soma hiyo.
Inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe.
Sasa Mungu anasema kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kumbe Mungu anazaa kupitia neno, kupitia neno, Hahitaji mke ili apate mtoto.
neno, kupitia neno.
Anasema, Muislamu anasema kun fayakun, yani anasema. Kwa hivyo alimzaa mwanawe kupitia neno. Ndio unaona Kristo anaitwa neno, maana alizaliwa kutokana na neno. Tusoma kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza. Biblia itakufundisha hivyo. Sasa alipozaliwa yeye akawa ni mwana wa Mungu ambaye ulimwengu inafaa iokolewe kwake. Tuulize pia mitume. Mitume, mlielewa Yesu ni nani? Leo Waislamu wanatuambia wewe sio mwana wa Mungu. Wale walioishi na Yesu wanasemaje? Mathayo 13, Mathayo 16 aya yake ya 13.
Inasema hivi, Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Soma. Wakati mmoja Yesu alikwenda pande za Kaisaria Filipi,
akauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akawauliza watu, nena mimi mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, Wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Wakasema nini? Kuna watu wanasema wewe Yesu ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia Au wewe ni mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo manabii. Akawaambia,
Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake,
nanyi mnanena mimi kuwa ni nani?
Nyinyi wanafunzi wangu mnaninena ama mnaniona mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, akasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye Petro alisema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai.
Alipita mtihani ama alianguka? Soma.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
Yesu akajibu akasema, Ukiambiwa heri, alipita ama alianguka?
Amepita.
Kwa hiyo alipita, Akamwambia heri wewe Simoni Bar-yona,
alipita. Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu akamwambia ni Baba yangu aliye Kumbe hili pia uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na kuelewa lazima ufunuliwe na nani?
aliyekufunulia. Na Baba.
Kwa hivyo Waislamu tunaamini iko siku watafunuliwa ili waelewe kama vile Petro alivyofunuliwa.
Alipofunuliwa.
Hivyo tu. Hivyo ndio wataelewa. Hivyo ndio wataelewa. Pia Musa, najua Yesu alikuja kipindi cha Musa, na alipokuja kipindi chake alikuja aje? Msaidie, kitabu ni cha Kutoka 23 aya yake 22. Sasa hiyo tunazungumzia Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa nyakati za mwanzo huko, Kabla ya vilima kuumbwa na vitu vyovyote. Soma hiyo.
23:20.
Soma.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako
Sasa Mungu alimwambia Musa, namtuma malaika aende mbele zako
ili akulinda njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake,
Lakini Mungu anaonya kundi la wana wa Israeli pamoja na Musa, anasema mchunge, mjichunge sana mbele yake. Soma.
muisikize sauti yake,
Na muisikilize sana sauti yake,
wala msimtie kisirani, maana hatawasamehe makosa yenu, hatawasamehe makosa yenu, hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake, limo ndani yake.
wala msimtie kisirani. Ati hatafanya nini? Hatafanya nini? Kwa kuwa jina langu. Kwa hivyo Yesu alikuwepo kitambo.
Alikuwa kitambo.
Sasa katika Old Testament aliongoza akiwa kama invisible leader, lakini katika New Testament ndiye alifanyika mwili. Kwa hivyo alipokuwa anaongoza bado aliongoza katika Old Testament akiwa ni mwana wa Mungu. Katika New Testament anaongoza akiwa pia amefanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu na ni kupitia neno lake. Nafikiri dakika zimeisha. Karibu sana mwenyekiti, na tuendelee kwa mkutano mzuri wa amani. Asante.
Okay, asante. Tunashukuru Mwalimu Isaac kwa ajili ya kusimamisha mada vizuri. Basi nachukua fursa hii, maana ametumia dakika 15, nimwalike mwalimu upande wa Kiislamu kwa ajili ya kusimamisha mada pia dakika 15. Hatimaye tutaangalia tutatumia dakika ngapi kwa ajili ya kusawazisha pande zote mbili, alafu hatimaye kutakuwa na nafasi ya maswali. Hivyo unaposikiliza ukiwa na swali pia unakaribisha kuuliza swali. Asante. Sijui ni asante. Haya, karibu mwalimu sasa.
Tutasomea.
Haya, mwalimu Muhammad anakuja. Asante. Karibu mwalimu. Haya.
Haya. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale wasiokuwa Waislamu nafikiri mjambo, na kama mjambo ndio furaha kwetu. Tumemsikia mwalimu wa Kikristo jinsi alivyothibitisha kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu kwa mujibu wa imani yake. Lakini sisi Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Kiislamu hatuamini kama Yesu ni mtoto wa Mungu, bali tunaamini kwamba Bwana Yesu ni mtume wa Mungu na ni nabii wa Mungu. Kwa sababu muda ni mchache, nitaenda kwa haraka haraka kutoa ushahidi ndani ya Qur'ani. Kwanza, Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani sura ya pili 116 ndani ya Qur'ani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini sisi Waislamu? Sura ya pili aya 116. Twende haraka haraka. Inasemaje?
Inasema sura ya pili 116, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
116. Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Na makafiri wanasema
Qur'ani inasema na makafiri huwa ndio wanasema
hakika wale waliokufuru. Sura ya pili 116.
116
Ni kwa sura ya tatu mwalimu tamani.
2 116.
Inasema sura ya pili 116, makafiri wanasema
Twende. Na makafiri huwa wanasema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
mwingi wa rehma, yani Mwenyezi Mungu ana mtoto. Endelea.
Ameepukana hayo Mwenyezi Mungu.
Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo
Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo. Na hiyo Mwenyezi Mungu mbali yeye mbali ni viumbe vyake tu
bali ni viumbe vya Mungu tu
vilivyomo mbinguni na ardhini,
vilivyomo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo
sio watoto wake.
sio watoto wake. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, sisi Waislamu imani yetu inatuambia kwamba Mungu hana mtoto, na mtu yeyote anayesema kwamba Mungu ana mtoto huyo ni nani? Ni makafiri, ama huyo ni kafiri. Kwa hiyo huyo aliyesimama hapa, kwa mujibu wa Uislamu tunamuona kafiri. Kwa mujibu wa Uislamu huyu ni kafiri. Kwa hiyo kafiri yoyote ndio anasema Mungu ana mtoto, na Qur'ani imekataza kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto kwa sababu Mwenye watoto ama mwenye mtoto ni viumbe. Viumbe ndio tuko na watoto. Sifa ya Mungu ametoa andiko, amejisahau mwenyewe. Kitabu cha Yakobo 1:18 inasema alituzaa sisi kwa neno ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Mimi nakubali kwamba tunazaliwa kwa neno. Yaani Mungu yeye anatumia neno katika uumbaji wake. Kwa hiyo Bwana Yesu katumiwa neno kwa Mariam, Mariam akashika mimba kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kama tumezaliwa kwa neno, kwa mujibu wa andiko alilotoa mchungaji ama pasa mchanga mchanga, Yakobo 1:17, kwamba tumezaliwa kwa neno ili tuwe limbuko la viumbe vya Mungu, sio watoto wake. Lakini tuangalie Qur'ani tena, sura ya 9 aya 30.
Inasema ni Suratul Tauba, anasema tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
9:30. Inasemaje? Twende haraka haraka.
Na Mayahudi wanasema
Qur'ani inatuambia Wayahudi walikuwa wanasema au Mayahudi walikuwa wanasema.
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Uzeri katika Biblia ni Ezra. Walikuwa wakiitakidi kwamba Ezra ni mtoto wa Mungu, Wayahudi. Endelea.
na Wakristo wanasema
Na hawa Wakristo waliokuja hapa Tezo hawa wamesema hapa sahihi kwamba yani Yesu ni mwana wa Mungu.
Masihi ni mwana wa Mungu.
Wamesema, tumewasikia sahihi hawa.
Hayo ndio wasemao kwa vinywa vyao,
Qur'ani inasema hayo ndio wanaoyasema kwa vinywa vyao.
pasina kuyapima,
Pasina kuyapima haya maneno,
wanayaiga maneno ya wale waliokuwa kabla yao.
wanayaiga maneno ya wale waliokuwa kabla yao ambao wamekufuru kabla yao. Endelea.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Basi. Kwa hiyo Qur'ani inasema wanaosema kwamba Mungu ana mtoto ni maneno yao wenyewe, wanayaiga maneno ya watu waliokufuru kabla yao. Kwa hiyo neno la kusema Mungu ana mtoto ni maneno ya watu waliokufuru kabla ya hawa jamaa wa Kristo wa sasa. 18:2 Qur'ani.
Inasema sura ya 18
18 aya ya 2 inasemaje?
Sura Kahf, anasema Mwenyezi Mungu baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende haraka.
Na kiwaonye,
Anza moja.
tuanze moja.
Qur'ani 18:1.
Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammadi kitabu kitukufu hiki,
Ndiyo. Ndiyo. Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hiki kitukufu cha nini? Cha Qur'ani. Endelea.
wala hakifanya kuwa na upogo tege,
Yaani Qur'ani haina makosa yoyote. Endelea.
kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu,
Kimetengenea vizuri ili kiwaonye watu, na Wakristo ni watu, Waislamu ni watu, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, wote hawa ni watu. Qur'ani imekuja kuwaonya watu. Endelea.
ili kiwaonye watu adhabu kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu,
Ndiyo. Ya nini? Adhabu kali itokayo kwa Mungu. Endelea.
na iwape habari njema wale walioamini ambao wafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Na iwape habari njema wale watu wameamini. Endelea. Maliza.
Na kiwaonye
Na kitabu cha Qur'ani kimeletwa ili kuja kuwaonya wale wanaosema
wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
yaani Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba Mungu ana mtoto, Qur'ani imekuja kumuonya. Lakini hao bado wanaendelea kusema kwamba Mungu ana mtoto. Qur'ani ishatufahamisha hayo ni maneno ya watu waliokufuru. Mimi nitampa homework huyu bwana akienda nyumbani akasearch katika Biblia yake. Injili 4, Mathayo, Marko, Yohana, Luka na Yohana. Asearch angalie Yesu ameitwa mwana wa Mungu na watu wa aina gani? Na Yesu mwenyewe amejiita mwana wa Adamu. Yeye mwenyewe mara ngapi ameitwa na watu kwamba ni mwana wa Mungu mara ngapi? Na amejiita mwenyewe kwamba ni mwana wa Adam mara ngapi? Amejiita mwenyewe kwa mdomo wake Bwana Yesu katika Injili 4, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Yesu mwenyewe amejiita kwamba ni mwana wa Adam mara 87. Ameitwa kuwa ni mwana wa Mungu katika Biblia na watu ambao wamepagawa na pepo, watu wa kawaida mara 34. Nenda kasati kafanye uchunguzi huo. Lakini Qur'ani ishatukataza sura ya 112 aya ya kwanza kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini cha msingi tujue Biblia inaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ina maana nyingi, lakini neno hili kumbe ni neno la kikafiri, ni neno la watu waliyekufuru, lakini wao wakafasiri kwamba ni neno la heshima, kwamba Mungu hazai, lakini Mungu amemwita Yesu ni mwanawe kwa heshima, kama vile mtu asema mwana sports ama mwanajeshi, sio baba yake ni jeshi, mwana sports, mwana jeshi. Hii ni neno la tamkini, watu wanatamka, lakini hawajajua kwamba katika sifa ya Mungu hufai kusema kwamba Mungu ana mtoto. Hebu nisomee kitabu cha Yohana 1:45, kitabu cha Yohana.
Yohana 1:45
Alafu hapa nataka uje uambie watu hapa, naye huyu vipi? 1:45 Yohana.
inasema 1:45 kitabu cha John
Kitabu cha Yohana inasemaje?
inasema 45 inasema hivi, mwalimu wangu, nimeipata Filipo akamuona
Ndio. Nani? Nathanieli.
Nathanieli
Filipo akamuona Nathanieli.
akamwambia,
Filipo akamwambia Nathanieli,
tumemwona yeye
tumemwona yeye
aliyoandikwa na Musa katika Torati
aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii.
na manabii, na Yesu mwana wa Yusufu,
Sema vizuri. Na Yesu
na Yesu mwana wa Yusufu,
na Yesu mwana wa Yusufu.
mtu
Tena ni mtu, sio Mungu, ni mtu wa wapi?
sio Mungu, mtu wa Nazareti.
Yesu ni mwana wa Yusufu. Biblia hiyo. Tena ni mtu wa Nazareti. Sasa aje atuambie hapa, huyu Yusufu ni Mungu? Yesu kumbe ni mwana wa Yusufu. Sasa ukisema kwamba ni mwana wa Mungu, wewe umepata wapi haya maneno? Kumbe Qur'ani inatuambia ni maneno ya watu waliokufuru.
Ama alikuwa baba wawili.
Labda alikuwa na baba wawili ama alikuwa na baba wengi. Hiyo tunaweka pembeni. Tumwangalie mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Tena Yesu yuko mbinguni.
52.
52. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 7:54 55 52.
Watu Galatia na tisha. Inasema Mathayo
Matendo ya Mitume
52 imekoroga.
7:55, hajanikoroga mimi labda.
Hata
7:55 Matendo ya Mitume.
pasta hapo andiko masharuka.
Manake wale mapasta wengine wanakuja kudanganya watu, Yesu ni mwana wa Mungu, haleluya. Kumbe ni mwana wa Yusufu. Yusufu ni Mungu.
Sauti ya kazi hiyo.
Sauti ya kazi, mje mtuambie hapa, Yusufu ni Mungu? Haya, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu huyo anasemaje? Matendo 7:55. Twende haraka, dakika 15 kidogo.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyo ni Stefano kama sijakosea. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, huyo bwana ana Roho Mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu. Endelea.
akakaza macho yake
Akakaza macho yake wapi?
akitazama mbinguni,
Akitazama mbinguni. Jamaa amejaa Roho Mtakatifu, anakaza macho yake kutazama mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Akauona utukufu wa Mungu.
na Yesu
Alafu akamuona na Yesu akisimama wapi?
akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akamuona na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Stefano amejaa Roho Mtakatifu, anasema tazama, nimeona, naona mbingu zimefunuka.
na mwana wa
Sio mwana wa Mungu, anasema na mwana wa Adamu.
Adamu
Na mwana wa Adamu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Haya, aliyejaa Roho Mtakatifu anamuona Yesu mbinguni, Tena anasema ni mwana wa Adam. Wewe uko Tezo hapa unatangazia watu Yesu mwana wa Mungu.
Huyu ako na Roho Mtakatifu.
Huyu ana Roho Mtakatifu anasema Yesu ni mwana wa Adam.
Hao wako na Roho Mtakatifu.
Hawa wako na Roho Mtakatifu. Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Tena anang'ang'ana kabisa. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu kabla hajakuja duniani. Bwana, ukisema Mungu ana mtoto umemdhalilisha Mungu. Umemweka Mungu katika fungu la viumbe. Ndio maana Qur'ani inakataa. 1988 Qur'ani, maliza na hiyo.
Anasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala
19 Suratu Maryam, sura mamake Yesu hiyo. Angalia, kama ingekuwa mtume wetu Muhammad ni mwenye kujipenda mwenyewe, angeandika sura ya mama yake, Mama Amina, lakini kwa sababu anajua Mama Maryam ni mwanamke mtukufu na amezaa mtoto mtukufu, Mwenyezi Mungu akamteremshia sura nzima ya Mama Maryam. Anaeleza nini 88?
1988, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Ujue kwamba maneno ya Mtume Muhammad sio maneno yake, ni maneno ya Mungu. Vile anavyoagizwa ndivyo anavyosema. Kama ingekuwa ni maneno yake, angemsifu mama yake Amina, akamsifu baba yake Mzee Abdallah na familia yake, lakini Mtume kawataja manabii wenzake na mama zake. Kwa sababu gani? Ametoka kwa Mungu, anaongea haki. Soma hiyo 88.
Suratul Maryam, anasema Allah, na makafiri wanasema,
Haya, kama tulivyoona na tulivyosikia hapo wakisema,
makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
wanasema nini? Yaani Mungu ana mtoto.
Bila shaka
Bila shaka Mungu anasema hakuna wasiwasi wowote.
mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Lifanyeje? Kwa nini? Yaani ukisema Mungu ana mtoto, kwa Mungu umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo kwamba Mungu ana mtoto. Unamchukua Mungu unamweka katika fungu la viumbe. Ukisema Mungu ana mtoto, umemweka Mungu katika fungu la viumbe. Ndio Mungu hataki. Kwa sababu Mungu yeye ametuumba sisi ni viumbe vyake. Maliza, zinakaribia nini?
Inakaribia mbingu kutetuka
Qur'ani inasema ukisema Mungu ana mtoto, zinakaribia mbingu kupasuka
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka katika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
katika vipande vipande. Kwa kule mwingi wa rehema, kwa kule kusema kwamba Mungu ana mtoto. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu na mafundisho ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani kwamba yeye hana mtoto, bali yeye ana viumbe vyake. Ana viumbe vyake ambao Yesu ni kiumbe wa Mungu, ameumbwa kwa tamko la Mungu. Nasikia dakika zangu zimeisha, namuona mwenyekiti anasogea taratibu. Haya, karibu bwana mwenyekiti, utuambie Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Mimi mwenyekiti tu, mwalimu yupo anakuja, atakutibu, atakusaidia. Maana ukijua, najua kwamba wewe ni mpole, utakuwa Mkristo mzuri sana. Asante, tunashukuru, natumai ya kwamba tumesikia mada vizuri. Masaa naomba nimkaribishe mwalimu wa Kikristo ili kwamba aweze pia kuweza kumwangalia mwenzake dakika 10, alafu kisha hatimaye tutamwalika mwalimu upande wa Kiislamu dakika zingine 10, alafu tutakuwa na kipindi cha maswali. Karibu sana mwalimu Isaac. Karibu kipaza sauti cha kwako hiki dakika 10.
Kwanza nashukuru sana. Nimeweza kumsikiliza Bwana Said. Nimeweza kumsikiliza Bwana Said, lakini amekosea tu kidogo, tunakiendelea hivyo na atambatiza. Sasa shida yake tu ni ametumia Qur'an. Sijasikia kwa Biblia ikikataa Yesu kuitwa mwana wa Mungu, lakini nimesikia tu ni Qur'an, Qur'an inakataa. Na maanisha huyo ni mtume pekee aliyekuja kupinga uwana wa Yesu, uwana wa Mungu. Sasa kama ungetoa labda nabii wengine wanapinga kama Muhammad, ndio tungekuelewa. Sasa ukirudi kwa dakika zingine ututolee Musa, ututolee Daudi ambaye atapinga Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu sio mwana wa Mungu.
Alafu pia wakatumia andiko langu Yakobo 1:18 ukasema kweli Mungu anazaa kwa neno, hiyo barikiwe. Kwa hivyo umekubali Mungu anazaa, lakini anazaa kwa neno.
Kwa neno.
Hivyo ndio nilikuwa nimesema.
Na
Sasa kwa kupitia neno lake alimzaa hiyo ndio haelewi.
mwanawe,
Sasa alipozaa, hata pia sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa kufanyika. Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu Kwa kufanya nini? Nisaidie kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake wa 12.
Inasema hivi, bali wote waliopokea
Sikia hiyo. Yaani wote waliompokea Yesu Kristo
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa pia uwezo wa kufanyika watoto.
Watoto wa Mungu,
Kwa hivyo wale ambao waliamini neno la Kristo pia wanaitwa watoto, na Yesu pia anaitwa mwana wa Mungu kwa asili, maana amezaliwa na mtoto wa nyoka ni mtoto wa punda ni
watoto wa Mungu. Ana Mungu ni nyoka, ni punda.
Napewa ile hivi. Jambo lingine la pili, akakuja akasema sisi ni makafiri, si ndio? Akasema sisi ni makafiri, yani wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu wanaitwa makafiri.
Makafiri.
Acha nikuonyeshe makafiri ni akina nani. Kwa Qur'an. Qur'ani 3 aya yake ya 11. Yaani ulikuwa umejisahau.
Amejichimbia kaburi.
Soma andiko.
Qur'ani 3:11.
3 aya yake ya 11. Soma hiyo.
Kitabu cha mtoto wa Amina kinasema hivi: mwendo wa hawa makafiri wa umma,
Na kisema mwendo wa hawa makafiri wa umma wako.
Nabii Muhammad,
Kumbe makafiri wanapatikana kwa umma wa generation ya Muhammad ndio makafiri.
wa Muhammad
Sisi ni generation ya
ya Yesu
Sasa kuja utoe andiko generation ya Yesu ni makafiri, kweli tutakuwa makafiri.
ni makafiri,
Lakini hiyo ni haya. Wao ulisema kwa mdomo sisi ni makafiri, lakini mimi nakutolea ndani ya Qur'an nyinyi ni makafiri.
makafiri hata kwa Biblia.
Makafiri. Sasa Yesu pia sisi pia tunaitwa wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Nisaidia Malaki 2 mstari wake wa 10. Malaki 2 mstari wake ni wa 10.
Linasema hivi, Malaki 2:10 nasema, Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Soma. Je, sisi sote hatuna?
Baba mmoja kabisa, baba mmoja,
Hiyo si nabii wa zamani. Anasema sisi tuko na baba. Sasa yeye akiwa baba, sisi tutakuwa wake kwake kama nani?
watoto wake.
Watoto wake. Si ya kwamba lazima mtu akuzae ndio sasa ukuwe baba yake. Sasa ile andiko ambayo ulitoa, hebu rudia hiyo andiko. Yohana 1 mstari wake 45. Wewe hata watoto hawa watakuita baba, maana wewe ni mkubwa, unawazidi kwa umri, wewe ni size ya baba yao, na imaanishi ya kwamba wewe ndio umewazaa. Soma hiyo. 1:45, soma.
Inasema hivi, inasema Filipo kama Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia nini? Tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa, anaitwa mwana wa Yusufu kwa sababu Yusufu ni baba mlezi.
na manabii, Yesu mwana Yusufu wa Yusufu.
Sasa kama utapinga Yusufu sio baba mlezi, ukuje ututolee hata Qur'ani yenyewe anasema mimba ya Yesu ilipatikana kimeujiza. Sasa wewe leo unasema hapana, baba yake ni huyo. Sasa Biblia inaposema Yesu, Yusufu baba yake, Yusufu ni baba wa Yesu, ni baba mlezi, sio baba mzazi. Baba mzazi ni Mungu. Ndio maana nyinyi ni Wayahudi tu, hamna tofauti. Nisaidie Yohana 10 yake 36. Kulikuwa na ndugu zenu ambao walipinga kama nyinyi. Wakawaambia pia, wakamwambia Yesu amekufuru. Soma hiyo.
Inasema hivi, Yohana 10:36, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Soma hiyo. Je, Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia amekufuru.
ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yesu mwenyewe anasema kwa sababu nilisema mimi ni, Wayahudi wakasema amekufuru.
Ni mwana wa Mungu, amekufuru,
Leo Wakristo wakisema Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema amekufuru.
wamekufuru.
Sasa kuna tofauti gani ya wale Wayahudi na nyinyi?
Hakuna
Mko kwa kikapu kimoja. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Yohana 17 aya yake ya kwanza.
Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza, inasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Soma hiyo. Soma. Mambo haya aliyasema Yesu, akainua macho yake akielekea mbinguni akisema, Baba.
Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze.
Kumbe Yesu anapokuwa duniani anasema nani?
Baba,
Anaangalia juu anasema nani?
Baba ako mbinguni.
Kumbe baba yake ako wapi? Sasa hiyo maandiko mnataka tupeleke wapi? Mnataka tukufuru, tusiamini. Karibu sana mwenyekiti.
Haya, asante. Dakika 5 ametumia vizuri. Basi namwalika mwalimu upande wa Kiislamu kwa ajili ya kuweza kumwangalia mwenzake dakika 5. Karibu mwalimu sasa, ustadh, karibu.
Nimeshindwa kuchukua live.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lakini hakuna shida, acha.
Alhamdulillahi wahidul ahad
Acha nita nani?
alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Nitaingiza kwa YouTube hivyo hivyo.
Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki, neema kubwa ambayo ametupa, neema ya Uislamu. Mada nzuri ya kufundishana, isipokuwa ndugu zetu hawa katika binadamu tutawahurumia, kwa sababu kwanza lugha ya Kiswahili ni shida, wanasoma vitu ambazo kusielewa ni mtihani. Sasa hapa Waislamu kazi tunayo, tunafunza Qur'ani bure, tunawafunza Biblia yao bure, alafu na Kiswahili haitawezekana. Qur'an na Biblia yenu tutawafunza bure, lakini Kiswahili mtalipa tuition 500 kuanzia saa 10 na saa 12. Tuwafunza Kiswahili because Kiswahili kwenu pia ni shida. Amesoma Qur'ani kasema Waislamu ndio makafiri, lakini hiyo aya inasema Kiswahili ni shida, mtalipa 500 tuwafunze Kiswahili 500 tuition. Qur'an sura ya 3 yake ni ya 11. Nimsaidie kijana mdogo.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Aha.
Mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad ni sawa na mwendo wa watu wa Firauni.
Naam. Sasa kasema wao Wakristo sio umma wa Muhammadi, sio katika generation ya Muhammadi, wao generation yao ni ya Yesu. Yaani huyu mtu ni sawasawa na Mkenya akuja hapa aseme rais wangu mimi ni Uhuru Kenyatta, wakati anayeongoza ni Ruto. Haingii kwa akili. Wakati wa Yesu ulikuwako kweli, lakini ukaondoka, baadaye akuja Nabii Muhammad. Hawezi kusema saa hii ni wakati wa Yesu wakati Yesu ashaondoka. Hawezi kusema saa hii ni wakati wa Uhuru Kenyatta wakati saa hii ashaondoka. Tunaamini Yesu alikuwako, nabii wa Mungu kwa wakati wake. Tunaamini Musa alikuwako kwa wakati wake. Tunaamini Ibrahimu alikuwako kwa wakati wake. Saa hii ni wakati wa Nabii Muhammad, na nyinyi nyote mko chini ya ufuli wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe nakurudishia kibano tena 64 anza 2 Qur'an.
64:2
Ukafiri hauwezi toka ndani ya kanisa mpaka tutoe viti na meza tuweke mkeka.
upo tu.
Ukafiri unaepa. Twende mwalimu wangu.
Inasema
Yaani mahali unaabudu kuna kiti na meza, hapo lazima ukafiri unakaa. Twende mwalimu wangu.
64, nimeiona.
64:2. Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje Qur'an?
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye Mwenyezi Mungu. Yaani sisi wote tumeumbwa na Mungu,
na kuna wengine wenu ni makafiri
lakini sisi viumbe wa Mungu kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengine wenu ni Waislamu.
Ni nani? Unaona eh? Kwa hivyo kama huku kwa kundi hii, kundi ya pili, kundi mawili tu. Sasa ukija hapa na wewe kuja chomoka hapo, ukafiri umekuvaa. Wacha ukafiri, silimu ndugu yangu, la sivyo jikoni na si kuchukua chips. Mada ambayo iko hapa, je, Yesu mwana wa Mungu? Waislamu tunakataa jambo hili kwa sababu tunapojua kwamba Yesu Mwenyezi Mungu alimjalia kumuumba kwa mwanamke pasina mwanaume. Hakuna Mkristo anapinga hili. Sasa leo vipi ukuje kumpatia Yesu baba wakati unajua kabisa amezaliwa kwa uwezo wa hebu Qur'an sura ya 3 yake ni 42 anza 45.
Sura ya 3:45 inasema.
Yaani Wakristo kuuliza, je, Mariamu aliolewa ili ampate Yesu? Akamwambia hapana. Mariamu alikuwa bikira, alikuwa mjui mwanaume, akapewa mtoto. Kwa hivyo aliyempa mtoto ni Mungu. Swali, wewe ambao umeoa na umeolewa, mko na watoto, hao watoto mmewapata kwa nguvu zenu? Hakupata nguvu zenu. Ni Mungu amekujalia kwamba umeoa mke na kubariki na watoto. Kwa hivyo mwenye kupeana watoto ni Mungu. Mbona mtoto wako akienda kuchukua ID au mwandiki John Kamau Mungu? Unamwandika jina lako na hajakuwa ni Mungu amekupa. Fungueni akili. Twende mwalimu wangu.
Inasema Al-Imrani 45, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam. Qur'ani hii inasemaje?
Kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Aha. Asante. Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Aha. Hiyo ndio Qur'an. Hebu sikie ninapomtukuza Bwana Yesu mwenye heshima katika dunia, alafu mtu akwambie Waislamu hamwamini Yesu, ushindwe. Qur'an wakati hii inatuambia Yesu mwenye heshima, tena nabii mkubwa, ametukuzwa duniani na baada ya maisha duniani.
Hiyo ndio Qur'an. Sasa Wakristo wao wanaangalia Yesu, lakini ukitazama na ufungue akili yako kama kweli wewe ni mtu wa kuelewa. Hebu rudi nyuma kidogo. Baba yetu Nabii Adam. Adam alikuwa hana baba hana mama. Mungu alimuumba kupitia kwa mchanga, akawa ni binadamu, akatembea na akawa na watoto. Mwenyezi Mungu ajalia mtu wa pili ambaye ni mwanamke, ambaye ni bibi wa Adam, unamuita Hawa ama Eve. Mwenyezi Mungu alimtoa kwa ubavu wa mwanaume, amseme ni mtoto ya Mungu. Nyinyi mnaangalia Yesu tu. Mwenyezi Mungu aliumba wanadamu wote kwa system nne. System ya kwanza Adam, hana baba hana mama. Ya pili mkewe Hawa ama Eve, kumtoa kwa ubavu wa mwanaume pasina mwanamke. Ya tatu Yesu, kumtoa kwa mwanamke pasina mwanaume. Ya nne mimi na wewe kupitia baba na mama. Lakini yeye hamuoni miujiza ya Adam, hamuoni ya Eve. Akili yenu mliwekwa na wazungu ni Yesu, Yesu, Yesu. Ukiamuka Yesu, ukilala Yesu, mpaka wengine na muabudu mwenyewe Yesu. Hali ya kuwa Yesu mwenyewe aliabudu Mungu. Kwa hivyo pastor, ukweli ndio huu, Uislamu ndio dini ya Mungu, la sivyo njia ya motoni na kusubiri.
Sawa. Tunashukuru. Basi natumai mdahalo umeenda vizuri. Ni kipindi cha maswali. Labda kuna mtu ambaye anasikiza kutoka nje upande wa Kiislamu anasema kuna swali. Yupo? Basi kama yupo, basi namwalika mwalimu upande wa Kiislamu ndio uulize swali. Swali dakika 2 kuuliza.
Aya, asante, asante. Naam. Ndugu zetu hao wamesema na kufundisha hapa kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu na anayemjua mwanawe ni yule aliyemzaa. Huyo ndiye anamjua mwanawe vizuri, baba yake nani. Hata pia katika sisi wanadamu wa kawaida ama wale ambao tumeoa, mkeo ndo anajua mtoto baba yake nani. Unajua wanawake wana siri kubwa sana.
Waweza kuwa unalea watoto wa jirani.
Waweza kuwa unalea mtoto wa jirani na wewe hujui. Kwa hiyo mimi nauliza swali, umekuja ukatuambia hapa Yesu ni mtoto wa Mungu, ukatoa maandiko kuthibitisha kwamba ni mwana wa Mungu. Nauliza swali, nataka unipe andiko ukija hapa, Mariam aliyemzaa Yesu, Mariam aliyemzaa Yesu katika andiko aseme Yesu baba yake ni Mungu.
Ama Mariamu amwambie tu Yesu, Yesu yeye babako ni Mungu.
Au Mariamu amwambie Yesu, mwanangu Yesu, unajua baba yako ni Mungu. Hiyo tu basi.
Kwa sababu sisi zote tunafunzana na mama, baba akiwa kazini. Baba akiingia baba, baba, kumbe mtoto anajua baba ndio huyo huyo anaingia kila jioni.
Sijui kama swali langu mmelisikia wasikilizaji. Nataka mwalimu wa Kikristo akija hapa atoe andiko, Mariam atuambie baba yake Yesu ni Mungu, ama mwambie mwanawe Yesu, mwanangu Yesu, baba yako Mungu. Basi story ishi.
Story ishe. Haya.
Okay, asante. Tumai swali imesikika na mwalimu dakika 3. Dakika ngapi? 5. Ndio jibu swali. Dakika 5 jibu swali.
Nashukuru kwa dakika hizi 5. Sasa ameuliza swali, swali lako ni nzuri. Ameuliza anataka Mariam aseme Yesu baba yako ni Mungu ama ni nani? Kwanza Biblia haiwezi kasema kama vile wewe unataka.
Takbir.
Nisaidie kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 5. Lazima tusikie vile Mungu anasema, si vile wewe unataka. Soma hiyo.
Takbir.
Mathayo 17 aya yake ya 5.
Inasema hivi. Inasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Ya Mathayo 17 aya yake ya 5.
Mathayo 17 aya yake ya 5.
Haraka, dakika hizi 5 ni kidogo sana.
Inasema hivi.
Sasa sikiliza swali lako vile nitalijibu. Soma.
Alipokuwa katika kusema,
Yesu alipokuwa katika kusema,
itazama wingu jeupe likawatia uvuli.
hao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walienda naye mlimani. Na alipokuwa katika kusema, Jiwe jeusi likawatia uvuli.
Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
Sauti ikatoka katika lile wingu ikisema.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Sasa sauti ya Mungu ilitoka ikisema, huyu ni mwanangu
mpendwa wangu, nayependezwa naye, msikieni yeye.
Kwa hivyo Mungu anasema tumsikie nani?
Tumsikie Yesu, ni mwanawe Yesu.
Tumsikie nani? Na huyu anasema tumsikie nani?
Tumsikie Yusufu.
Mariamu. Si ndivyo ameuliza?
Naam.
Biblia haisema, haifundishwi hivyo. Biblia inasema tumsikie nani?
Tumsikie Yesu, sio Mariamu.
Sio Maria. Sasa si Biblia imesema.
Naam.
Sasa tuulize Yesu, wewe ni mwana wa nani? Nisaidie kitabu cha Yohana 17 yake ya kwanza.
17 aya yake ya kwanza.
Soma hiyo.
Neno la Kristo linasema hivi. Maneno hayo aliyesema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, Baba
Mambo haya aliyasema Yesu. Ati nini? Kumbe Yesu anatufundisha baba yake yuko wapi?
yuko mbinguni.
16:20 hapo kitabu cha Yohana.
Inasema hivi.
Sikia hiyo pia.
Inasema
Sasa hii maandiko ya mwanangu, ama mkifika hapa unavaa miwani ya mbao. Maandiko inataja kabisa Yesu akisema ba.
akisema Baba.
Soma pia hii.
Inasema hivi.
16:20.
16:20 inasema, amin amin nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi.
20:16 Yohana.
20:16
Yesu anatufundisha baba yake yuko wapi?
inasema hivi, Yesu akamwambia Mariamu, yeye aliyegeuka akamwambia kwa Kiebrania, yaani mwalimu wangu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sitapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akasema usinishike maana sijapaa kwenda.
Kwa Baba. Sasa tena anaambia Mariamu, inasema hivi,
Sema. Kumbe hata aliambia Mariamu naenda kwa baba.
naenda kwa Baba.
Sasa alikuwa anaenda kwa Yusufu.
Hapana.
Elewa Kiswahili ya Biblia, my friend. Soma hiyo.
Inasema hivi, usinishike maana sitapaa kwenda kwa Baba, lakini naenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Endelea. Yesu akaambia Mariamu anaenda kwa ndugu zangu kawaambie.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, Baba yetu
Kumbe baba wa Yesu ndio baba wewe. Na wao anasema baba wa Yesu ni Yusufu.
Yusufu.
Sasa Yusufu ni baba yako kwa mujibu wa hiyo andiko. Endelea.
Inasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu,
Tena Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu ambaye ndio Mungu wangu.
Mungu wenu.
Hiyo maandiko imekauka. Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana Mungu.
Mwana wa Mungu. Sasa akaja pia akasema tunamdhalilisha Mungu. Sasa kwa mawazo yako wewe ndio naona hivyo, maana umeaminishwa na Muhammad hivyo. Lakini kwa Biblia inatufundisha hivi. Enda kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10. Wewe kama utakataa usiitwe mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa nani? Soma hiyo.
Inasema hivi, inasema 2:10 waraka wa kwanza wa Yohana.
2:10.
Inasema hivi, ampendaye ndugu yake.
2:10 ama ni 3. Angalia. Ama uende wa pili. Wote ambao wanampokea Kristo na kupokea neno lake wanaitwa wana wa Mungu. Sasa nyinyi Waislamu hamwezi mkaitwa wana wa Mungu maana mtapokea neno lake, bado mnapinga. Alafu sasa akakuja akasema, "Hey, nyinyi ni umma wa Muhammad." Wewe ungetoa andiko iseme ya kwamba sisi ni umma wa Muhammad. Hatuwezi tukawa umma wa Muhammad, maana umma inamaanisha generation. Generation ya Muhammad ilipita. Yesu ndio kidume. Yesu ndio kidume mpaka mwisho. Na nyinyi Waislamu ndio mnangojea Yesu akuje apigane na Dajjal. Kwa hivyo Yesu ndiye anaongoza, kila mwamini atapata uzima wa milele. Sasa tutakuwaje umma wa Muhammad? Sisi ni umma wa Yesu. Sema hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:10 inasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba alitupenda sisi akamtuma mwanae akiwa kipendezo kwa dhambi zetu.
Soma. Mungu alitupenda akamtuma mwanawe kwa sababu ya dhambi zetu.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Hakuna tena mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Tukipenda Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Hapo ukiachia hapo, maandiko yako wazi. Maandiko tena ni mengi. Akaja pia Saidi akasema nataka kwa Injili. Kwa Injili Yesu ametaja Sasa tuanze na gani?
Mwana.
Enda Mathayo 14 yake ya 36. Yaani ukitaka maandiko ambayo yanataja mwana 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 kwa Biblia ni mengi. Yaani hata haiwezi akajaa roli. Nilikuwa naitishwa nafikiria hakuna. Sema hiyo.
Mathayo
14 yake ya 36.
14:36 inasema hivi, inasema na wakamsihi waguse katika pindo la vazi lake.
Soma hiyo. Haraka. Alafu soma 38 hapo.
Mathayo na 13
Mathayo msomaji. Dakika zinaisha. 14 yake 36 na 8. Ama soma 13 16.
13:16 inasema hivi, inasema lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona.
16 13.
Yaani kwa Injili maandiko ambayo anataja Yesu mwana wa Mungu ni mengi.
16:13 Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema,
Sema hiyo. Akasema sasa huyu ni Yesu zaidi, sikiliza vizuri. Huyu ni Yesu akiwa duniani aliuliza wanafunzi wake akiwa katika saidi ya Filipi Kaisaria. Akauliza watu, nena mimi Yesu kuwa ni nani?
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Wakasema nini? Wengine, wengine, wengine. Yesu akasema nini?
Akawaambia, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akauliza wanafunzi wake, mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana. Alafu
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
basi kwa hivyo mitume walijua Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Leo mama anatuambia sio mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Tunataka tuamini mitume waliokuwa na Yesu ama nyinyi mliokuja nyuma? Karibu sana mwenyekiti.
Haya, asante. Ni wakati ambapo namwalika mwalimu upande wa Kikristo apate kuuliza swali, aulize swali kwa Uislamu. Karibu.
Haya, swali langu nauliza pia, swali ndogo. Sitaki niwapee swali kubwa mkose kukuja kesho. Sikiliza vizuri sasa. Hebu nisomee Luka 2 aya yake ya 40 na ngapi? 48.
Inasema hivi, inasema walipomwona walishangaa,
Sikiliza. Sasa wakati mmoja Yesu alipokuwa duniani, wakaenda kusherehekea Pasaka na wazazi wake. Baadaye wazazi wake wakamtafuta, wakampata akiwa ndani ya hekalu. Wakashangaa, wakasema nini?
na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mama yake akamwambia, mwanangu Yesu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukitafuta kwa huzuni.
Mtazama sisi baba yako na mama yako tulikuwa nakutafuta kwa huzuni.
Kwa huzuni.
Alafu Yesu akawaambia, kwa nini mnanitafuta mimi Yesu?
Akamwambia, kwani mnitafuta? Hamjua kuwa imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?
Yesu anawaambia, hamjui ya kwamba nafaa kuwa ndani ya nyumba ya baba yako?
Ya baba yangu.
Ndani ya nyumba ya baba yako.
Ya baba yangu.
Sasa nauliza, baba wa hiyo nyumba ambayo Yesu anadai ni nani? Kuja mtuambie. Kama ni Yusufu, toa andiko. Kama ni nani, mtoe andiko. Yesu anasema imenipasa kuwemo ndani ya nyumba ya baba yako.
Ya baba yangu.
Ndani ya nyumba ya baba yako.
Baba yangu.
Huyo baba wenye hiyo hekalu ni nani? Karibu sana kwa dakika zako 5.
Haya. Huu ni ule mfilisiko wa maswali. Alafu kama huyu ndio pastor ambaye ategemea wapeleke Wakristo mbinguni, Wakristo hiyo gari inaelekea mahali sipo. Yaani kama mnamtegemea huyu ndio kiongozi wenu apeleke katika uzima wa milele, basi mmepanda gari ambayo mjui inaelekea wapi. Mwalimu wangu hapa ni wafundisha kwa sababu wameweza kufunzwa na tumekuja kwa ajili ya kuwafunza. Naomba urudie. Nasema hawa Kiswahili mtalipa. Wakristo, hebu wachangieni pesa hawa tuwafunze lugha ya Kiswahili 500 kuanzia saa 10 mpaka saa 12, tuition ya Kiswahili tu. Qur'ani na Biblia tuwafunza bure, lakini Kiswahili watalipa. Ameboronga lugha. Qur'an sura ya amesoma kwanza Luka 2:48, nimweke sawa kwanza.
Luka 2
Swali ameulizwa hapa na mwalimu wa Kiislamu, ameulizwa hivi, wapi Mariamu aliwahi kumwambia Yesu, Yesu we baba yako ni Mungu? Hajajibu. Akasema usifikirie Biblia itakuja kutoa majibu ambayo unataka wewe. Jibu swali ambayo Muislamu kauliza. Twende mwalimu wangu.
48, Luka 2:48.
Inasemaje?
Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia,
Mama yake Yesu akamwambia Yesu,
mwanangu, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Asante.
Tazama baba yako na mimi
Tazama. Ngoja kidogo. Baba yako na nani?
na mimi
Ina maana ni Mariamu na nani?
na
Kwa hivyo Mariamu anamwambia Yesu babake ni nani?
baba yake ni Yusufu.
Yusufu. Sasa wewe pastor usipinge hiyo. Akamwambia haukusoma, imepasa mimi kuwa katika nyumba ya baba, ama baba yangu akauza hii nyumba babake ni nani? Ina maana pastor mpaka saa hii hili neno baba hajajielewa kwa Biblia ilitumika katika njia gani? 64:8 Isaya.
Isaya
Biblia hiyo ni yetu, tunafunza kosi hamuelewi. Kazi ni kuruma tu. Kwa maana maandiko inasema
yanasema ya kwamba
Mnatishia Wakristo kanisani hiyo sauti mpaka wanakubali kweli huyu pastor ametumwa na Mungu. Urongo. Sisi Waislamu hatupeleki hivyo. Twende mwalimu wangu.
Ripa baba shingi shamba la mananasi kiprotichi nasema, lakini sasa ee Bwana,
Now, lakini sasa ukisikia Biblia ikisema Bwana maana yake ni Mungu. Twende.
ee Bwana, wewe ubaba yetu,
Bwana, wewe u baba yetu. Sikia neno hilo, inafasiriwa nini maana ya neno Bwana baba katika Biblia, ambaye pasta uelewi kwa nini Yesu kaita baba au imetumika neno baba katika Biblia. Twende.
wewe ubaba yetu,
Wewe u baba yetu, si baba ya Yesu, u baba yetu. Twende.
sisi tu udongo,
Sisi wanadamu ni mchanga, ni udongo. Twende.
na wewe umfinyazi wetu,
Nawe Mungu, wewe Mungu u mfinyanzi wetu, sisi wanadamu wote mpaka Yesu.
sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Unaona, ndio maana kaitwa baba, lakini sio baba mlezi, sio baba mzazi, ni baba muumbaji. Ndio maana katika neno baba akasema hivi, sauti kutoka mbinguni ilisema, huyu mwanangu mpendwa wangu. Hiyo sauti ilikuwa ni ya nani? Wacha Yesu aseme, kitabu cha Yohana 5:37.
5:37 Yohana.
Sauti ilikuwa ni ya nani? Umemsingizia Mungu wewe. Haijaandikwa ilikuwa ya Mungu, wewe ndio umeongeza. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ndio nikasema Wakristo kama huyu ndio pasta mnategemea, mnaenda jikoni.
Kupika, amende kupika. Naye Baba, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka
Naye Baba, asante.
amenishuhudia.
Asante.
Sauti
Rudia tena.
yake Baba hamkuisikia wakati wowote,
Sasa kuja sema Yesu ni muongo.
wala sura yake hamkuiona.
Unaona, ndio Mungu huyo, ndiye maneno ya Yesu hiyo. Funga hapo. Yesu mwenyewe tuambie, je, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa maana pasta hapa ametangaza kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe wacha aseme, kitabu ya Yohana 1:49.
1:49 Yesu mwenyewe asema
Yesu mwenyewe aseme. Andiko la mwisho hiyo tukaswali.
1:49 Yohana.
Na mapasta mnafaa msimamishe mkutano mkasali pia nyinyi. Yesu alikuwa akisali. Nyinyi mnapiga kelele tu hapa mpaka saa 1, hamna ibada, hakuna kuswali, na mnasema mnaenda mbinguni. Mbingu ya nani hiyo? Nafikiri mbingu ni nyumba yenu. Na uswali, haumwabudu Mungu. Yaani Waislamu tuamke saa 12 msikitini, saa 7 msikitini, saa 10 msikitini, saa 12 msikitini, saa 2 msikitini. Alafu peponi tukaingia mimi na pasta. Ah, shehe. Huyo Mungu atakuwa ni Mungu wa dhuluma. Wewe pasta siku moja tu, siku ya Jumamosi peke yake tena saa 4. Unaoga kanisani, ati tukalipo sawa tukiingia peponi mimi na wewe? Hakuna. Sio Mungu huyo.
Nathanieli akajibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu,
Swali, wewe Yesu huu mwana wa Mungu? Yesu mwenyewe ameulizwa.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Swali la pili, ndiwe mfalme wa Israeli?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mti wa amini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akasema nini? Asante.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Now Yesu asema amina amina nawaambia.
mtaziona mbingu zimefunuka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Juu ya mwana wa nani?
Mwana wa Adamu,
Na alikuwa ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Alikuwa ameulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu, ni mwana wa Adamu, wa Adamu.
Akasema yeye ni mwana wa, yeye ni mwana wa. Yaani mapasta mpaka Kiswahili hamuelewi. Yesu kaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Asema hapana, mimi ni mwana wa Adamu, kwa maana amezaliwa binadamu na binadamu ikizaa inazaa binadamu. Kwa hivyo pasta, karibuni katika Uislamu, kumeadhiniwa. Pengine tulikuwa tunapita tu tumepata habari kwamba nyinyi mko hapa, tukasema hata tupitie hapa baada ya kutoka katika shughuli zetu za pilika pilika za hapa na pale, basi tuongee na Waislamu wa hapa insha Allah taala, kama itawezekana tushirikiane katika hili, tusimamishe mambo mengine, tufanye dawa, tuweze kuwafundisha, kwa sababu hawa wote wako hapa wanahitaji kufahamu ukweli. Mada ya kesho, kama Allah akitupatia uhai na salama, tutazungumzia je, Yesu ni Mungu? Umesikia vizuri? Wewe ni Mkamba wa nyumbani.
Iko sawa ya?
Kadi mwakini kazee. Eko kengano.
Haya, asante. Sasa wewe kile mwana mwalimu sije kwa chairman.